Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Kazi na makusudi ya majaribu. Na siku ya leo tutakuwa na kipengele hicho. Kwa nini Mungu aliamua au maandiko matakatifu yanazungumza majaribu kama moto? Ninataka nikuonyeshe mambo matano yanayohusiana na moto au yanayohusiana na kazi ya moto kuhusiana na swala la majaribu. Halafu ndipo nitakaporudi kukuonyesha kazi ya kwanza ya majaribu. Nataka nikuonyeshe katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari, tusome mstari ule wa 6 na wa 7. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Sasa nataka nizungumze juu ya kuelewa ya kwamba majaribu yanafananishwa na kitu kinachoitwa moto, na inapofananishwa na moto, maana yake moto ulikuwa na kazi unayofanya katika kitu. Sasa Mungu wakati anaongelea au maandiko yanapoongelea habari ya moto, turudi kwenye eneo la swala la dhahabu, fedha au chuma. Kazi ya moto iliyokuwa inafanywa kwa habari ya miaka hiyo ya nyuma, kabla utaalamu haujaingia duniani, hakuja kuwepo na mambo ya kitaalamu. Watu wa zamani walikuwa wanatumia moto kwa kazi maalum, na hasa kwa habari ya mambo yanayohusiana na fedha au chuma au dhahabu. Watu walipokuwa wanataka kwenda kununua dhahabu ili waweze kupata uhalisia wa hiyo dhahabu, moto ulitumika kwa habari ya mambo ya dhahabu, ya fedha au chuma. Sasa nataka nieleze mambo matano yaliyokuwa yanafanyika kwa habari ya moto kuhusiana na swala la dhahabu au fedha au chuma. Jambo la kwanza, moto ulikuwa na kazi ya kuihakiki, kuhakiki hicho kitu kama ni halisia au ni feki. Kwa hiyo moto ulikuwa na kazi wa kuhakiki hiyo dhahabu ili wapate uhalisia wa kujua ya kwamba hii ni dhahabu kweli au ni kitu ambacho sio dhahabu. Kwa hiyo hiyo dhahabu ilikuwa inapelekwa kwenye moto, na ule moto ulikuwa unaijaribu hiyo dhahabu, na unapoingia kwenye moto ule, kama sio dhahabu itaonekana kupitia ule moto, na kama ni dhahabu, hicho kitu kitaonekana kwamba ni dhahabu, kwa sababu dhahabu ikiingizwa kwenye moto huwa haiteketei, lakini kitu chochote ambacho kikiingizwa kwenye moto kinateketea. Kwa hiyo kilikuwa kinaangaliwa, hii ni dhahabu au sio dhahabu. Kwa hiyo Mungu anatumia majaribu ambayo tutayaona hapa, anayatumia Ni sawa? Jambo la nne, dhahabu ilipoingizwa kwenye moto au fedha au chuma, moto ulikuwa na kazi ya kukilainisha, ya kulainisha na kuyeyusha hiyo dhahabu au fedha au chuma kwa matumizi mengine yanayotakiwa kwa hiyo fedha au dhahabu, kuiyeyusha ili iweze kulainika, kuilainisha hiyo fedha au hiyo dhahabu au hicho chuma kwa ajili ya mambo mengine yanayotakiwa kutokana na hiyo dhahabu au fedha. Jambo la tano, moto ulikuwa na kazi ya kuiongezea thamani hiyo dhahabu. Dhahabu inavyoendelea kukaa kwenye moto muda mwingi, inavyoendelea kukaa ndani ya moto, ndivyo inavyoongeza uthamani wake. Kwa hiyo Mungu anapoongelea habari ya majaribu kama moto, Mungu alikuwa na kazi ambazo anataka kuzifanya sawasawa na dhahabu inavyopitia kwenye moto, ili kuisafisha, ili kuitenganisha dhahabu na mambo mengine, ili kuilainisha na ili kuiongezea uthamani. Kwa hiyo majaribu yapo kwa makusudi. Mungu ameruhusu, anaruhusu majaribu katika maisha yetu. Sisi tunafananishwa na dhahabu, na kwa sababu hiyo tunapofananishwa na dhahabu, wakati mwingine tunawekwa kwenye moto ili tuhakikiwe, ili tusafishwe, ili tuweze kutenganishwa na mambo mengine, ili tuweze kulainishwa na ili tuweze kuongezewa uthamani. Sasa nataka tuanze na jambo la kwanza, kazi ya kwanza na kusudi la kwanza la majaribu ni kuipima na kuihakiki imani yetu. Lengo la majaribu, Mungu anaporuhusu majaribu kwenye maisha yetu, tunapopitia kwenye majaribu kama moto kwenye maisha yetu, Mungu anataka kuhakiki, kuithibitisha imani yetu. Imani yetu inapimwa kwa njia ya majaribu. Imani yetu inahakikiwa kwa njia ya majaribu. Mungu anaruhusu majaribu ili tupimwe imani zetu, ili imani zetu ziangaliwe, zihakikiwe kwamba ni imani za kweli, ni kweli au ni imani feki tulizo nazo. Kwa hiyo Mungu anaruhusu majaribu ili aipime imani yako. Turudi hapo hapo kwenye waraka wa kwanza wa Petro, sura hiyo hiyo ya kwanza, mstari wa 6 na wa 7. Tuendelee kuangalia kuona. Anasema hivi: mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Maana yake lengo la majaribu ni kuipima na kuihakiki na kuithibitisha imani yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na watatu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na watatu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu, kujaribiwa kwa imani yenu. Kwa hiyo Mungu anaruhusu majaribu kwa kusudi na kazi ya kuijaribu na kuipima imani yetu. Mungu anataka kuona juu ya Kwenye maisha yako. Tunapoeleza habari ya kupimwa imani zetu, tunamaanisha nini? Msingi wa maisha yako umejengwa wapi? Mungu anataka kuona tegemeo la imani yako limejengwa wapi. Mungu anataka kuona upendo wako umejengwa wapi. Maisha yako yamejengwa kwenye kitu gani? Tegemeo lako ni nini kwenye maisha yako? Ndicho kitu Mungu anachotaka kuona. Kwa sababu nani waeleza wapendwa, watu wengi leo ukifuatilia maisha ya watu wengi, wengi wetu inawezekana tumeokoka kwa sababu ya shida fulani, lakini baada ya hapo Mungu anataka pamoja na shida iliyokuleta kwako, je, kweli bado wewe ni shida ndiyo iliyokuleta au pamoja na hiyo shida ilipotatuliwa, je, bado moyo wako na msingi wako uko kwa Mungu au uko kwenye nini? Kwa hiyo Mungu anaruhusu majaribu ili apime imani zetu, aangalie, kwa sababu nataka nikueleze, Mungu anataka aone msingi wako. Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 24, anasema mstari wa 24 hadi 27, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwandishi anajaribu kueleza kwa habari ya watu wawili ambao wamejenga aina moja ya nyumba zenye matirio yanayofanana. Kama ni nyumba ya dhahabu, wote wamejenga nyumba ya dhahabu. Kama ni nyumba ya matofali, wote wamejenga nyumba ya matofali. Kama ni nyumba ya miti, wote wamejenga nyumba ya miti. Lakini tofauti ya hawa watu wawili, mmoja alijenga nyumba yake kwenye mchanga, mwingine akajenga nyumba yake kwenye mwamba. Lakini nyumba ni ile ile, aina moja ya nyumba, matirio ni yale yale yanayofanana, na design ya nyumba ni ile ile. Lakini kinachotofautisha kati ya hawa watu wawili, mmoja alipojenga nyumba yake akaijenga kwenye msingi, mmoja nyumba yake hakuijenga kwenye msingi, alijenga kwenye mchanga. Biblia inaeleza mafuriko yalipokuja, mawimbi yalipokuja, dhoruba zilipokuja, changamoto zilipokuja, mitihani ilipokuja, majanga yalipokuja kwenye hizi nyumba mbili, na nikueleze, ile nyumba iliyojengwa kwenye mwamba na mawimbi yakapiga, ile nyumba haikuweza kutikisika, haikuweza kuanguka. Lakini ile nyumba ya pili iliyojengwa kwenye mchanga, ile nyumba iliondoka, ikaharibiwa, ikayumba, ikasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wawili, mmoja amejenga nyumba yake kwenye mwamba, amejenga maisha yake kwa Mungu, amejenga maisha yake kwa Kristo Yesu. Hata kama maisha yake mambo yatatokea, yeye tegemeo lake, yeye tumaini lake, yeye msaada wake, anamwona Yesu, haangalii mambo yoyote kwenye maisha yake. Alijenga tumaini lake sio kwa watu, sio kwenye fedha, sio kwenye manyumba, sio kwenye magari, sio kwenye biashara. Alijenga maisha yake kwa Mungu, hata kama anategemea biashara yake, lakini kiumba biashara yake, huo sio msingi wake. Kazi yake kiumba, huo sio msingi wake. Msingi wake ni Mungu mwenyewe, msingi wake ni Kristo. Hapo ndipo alipojenga maisha yake. Shida inayokuja ya maisha.
Wako, umejenga kwa wazazi wako, umejenga kwenye biashara yako, au umejenga kwenye vitu, kwenye maisha yako, au umejenga msingi wako kwa Mungu na katika neno lake. Kuna wamama unaweza ukakuta ameokoka, mzee akiondoka, Yesu amemwacha. Kwa nini? Kwa sababu alijenga msingi wake kwa yule mwanaume. Kinachotutesa leo, kinachotesa maisha yetu, na niwaeleze, ni kwa sababu hatujajenga maisha yetu kwa Mungu, hatujaweka tumaini letu na tegemeo letu na maisha yetu yakawa kwenye msingi wa Mungu, ya kwamba leo mimi chochote kikiondoka kwenye maisha yangu bado ninasimama na Yesu. Ni watu wachache leo ambao wanaweza wakasimama kwamba fedha haipo, magari haipo, manyumba haipo, mambo yote yameondoka, bado wakasimama na huyu Yesu. Ni watu wachache. Wengi wetu tumejenga misingi yetu kwenye vitu, kwenye mali, kwenye watu na mambo mengine ya ulimwengu huu. Nataka niseme hivi, fedha sio mbaya wala watu sio wabaya. Lakini nataka nikueleze, wasiwe msingi wako. Tegemea watu, kwa sababu tunategemea. Lakini nataka nikueleze, usiweke msingi wako juu ya watu. Tegemea biashara yako, lakini usijenge msingi wako juu ya biashara yako. Tegemea kwa sababu gani? Nataka nikueleze, tutakapoona haya mafundisho, wakati mwingine Mungu anatikisa. Kwa sababu gani? Wakati mwingine hatuwezi kuondoka mahali tulipo kwa sababu Mungu anataka twende mahali pengine, twende kwenye hatua nyingine, lakini tunaangalia yale tulio nayo. Kwa hiyo anampa Mungu wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuelewe, majaribu yapo kuipima imani yetu. Mungu anataka kuona watu wanaompenda yeye kuliko kitu kingine chochote. Mungu anataka kuona watu ambao wanaomtegemea yeye kuliko kutegemea kitu kingine chochote. Ndio maana anataka kuhakiki, je, ni kweli huyu ndugu ameokoka? Huyu ndugu ananipenda? Huyu ndugu ni kweli ameweka mawazo yake na moyo wake kwangu? Na kwa sababu hiyo Mungu anaruhusu majaribu ili aone. Unajua, unaweza ukawa unakuja ibadani unacheza hapa kwa sababu umeshiba, kwa sababu umekula. Na nikueleze, kama hujala, siongelee kutokula kwa sababu umefunga. Hiyo inaeleweka kwamba leo mimi sijala, nimefunga. Lakini hujala, huna hela. Je, utaendelea kumtukuza Mungu kwa ile hali ambayo wewe ulikuwa nayo, au kwa sababu leo hujala? Kwa hiyo kwa sababu leo sijala, leo sina hela mfukoni, sina amani, sina furaha, sijisikii kucheza mpaka mwimbishaji jamani, tumtukuze Bwana. Huyu hajui mimi nina shida nayoyapitia, yaani haelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupima, anatujaribu aone upendo wetu kwake. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi: wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8. Ni vizuri tukaelewe Mungu anaruhusu majaribu ili ahakikishe hivi hii ni dhahabu au ni feki, hii ni ngano au ni magugu, huyu kweli ni dhahabu, ni dhahabu au ni dhahabu feki. Warumi sura ya 8 na 5, Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39. Sikiliza Biblia inaeleza hivi, 35 hadi 39. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote Bwana wetu. Kitu gani kitakachotutenga? Mungu wakati anamjaribu Ibrahim, Mwanzo sura ile ya 22, Mungu wakati anamjaribu Ibrahim, moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta ni kujua upendo halisi wa Ibrahim. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya mambo haya, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye. Kwa nini Mungu anaongelea, anagusia vipengele hivi? Cha kwanza, mwana wako wa pekee, yaani ndiye mtoto wako, huna mwingine wa pekee umpendaye. Halafu huyo mtoto ni mtoto unayempenda. Wanatheolojia wanasema Ibrahim alifika mahali alimpenda Isaka kuliko hata mke wake. Yaani moyo wake ulikuwa ndani ya Isaka, maisha yake yalikuwa ndani ya Isaka. Kwa hiyo Ibrahim alimpenda Isaka sana, lakini Ibrahim alikuwa anampenda Mungu. Sasa Mungu akafika mahali akataka kujua, akiangalia mizani anaona Isaka na yeye kama mizani iko sawa. Yaani akimwambia Ibrahim nitolee sadaka, Ibrahim anakimbia, anachukua kondoo, anaambiwa kondoo mbili, anachukua kondoo 50, anampa Mungu. Lakini Ibrahim alikuwa moyo wake na upendo wake ulikuwa umeshikamana na Isaka. Mungu akamwambia Ibrahim, akataka ajue kati ya Isaka na mimi nani aliye wa zaidi. Pamoja na kwamba Ibrahim ananipenda, pamoja na kwamba Ibrahim anampenda Isaka, lakini kati ya mimi na Isaka ni nani wa zaidi? Lazima kilo zieleweke. Haiwezekani mimi na Isaka tukawa kwenye balance, mizani kawa sawa. Mungu akaamua akamgusa Ibrahim mahali pale ambapo Ibrahim moyo wake upo, mahali ambapo moyo wa Ibrahim umekamatwa na Isaka. Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, mchukue mwana wako wa pekee Isaka umpendaye, ukanitolee sadaka. Biblia inatueleza ukisoma, Ibrahim akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Angalia katika mstari ule wa 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyoosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim, naye akasema, mimi hapa.
Kwenye kipimo cha majaribu ni Ayubu. Ni kati ya watu ambao maandiko yanatuonyesha kwa habari ya mahali Ayubu alipojenga msingi wake. Ukiangalia Ayubu sura ya kwanza, tuanze na ule mstari ambao mstari ule wa 8, tuanze na mstari wa 6. Ilikuwa ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na huku. Kisha Bwana akamuuliza shetani, Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Ukiangalia hapa, Mungu hakuongelea vipawa na huduma, utajiri, mali, elimu, cheo cha Ayubu. Mungu hajajisifia lolote linalohusiana na mali za Ayubu, linalohusiana na utajiri wa Ayubu, linalohusiana na mambo mengine yote kwenye maisha ya Ayubu. Mungu anajisifia. Mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Unaweza ukaendelea kusoma huko ukaona majadiliano. Ayubu hana habari. Kikao cha Mungu na Shetani, wamekaa wanaongea. Mungu anajivunia, anajisifia habari ya mtu wake. Shetani anafika anamwambia Mungu, yaani wewe Mungu hujui, huyu Ayubu ukimwona anawahi ibadani kwa sababu ana magari, kwa sababu ana nyumba nzuri, ameshiba, ana hela, anakula anachotaka, anaweza kwenda kokote anakotaka, ana kila kitu. Ndiyo yanayomfanya Ayubu anakupenda, Ayubu anakucha wewe, Ayubu anakutumikia, Ayubu anaenda ibadani, Ayubu anafanya mambo ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mafanikio aliyonayo, ambayo hayo wewe umeyambarikia kwenye hayo. Na nikueleze Mungu na kuapia kabisa Mungu, leo hii nenda kwa Ayubu, ondoa lile gari, ondoa ile nyumba, ondoa hichi, ondoa kile. Ayubu hutamwona ibadani, Ayubu hutamwona kwenye maombi, Ayubu hutamwona kwenye huduma. Kinachomfanya Ayubu ana majivuno ya kwenda ibadani ni zile hela, ni yale magari, ni zile nyumba. Mungu akamwambia, mimi ninamjua Ayubu, ninavyomfahamu sivyo unavyofikiri. Mungu akamwambia, haya, kwa sababu ya ubishi wako na mkabidhi mikononi mwako, lakini usiguse mwili wake. Biblia inaeleza Shetani akatumia fursa hiyo. Kila baada ya dakika mjumbe anakuja anamletea Ayubu taarifa, kuna hili na hili na hili. Hajakaa huyo, hajamaliza, anakuja mwingine analeta taarifa mbaya. Hajamaliza huyu, anakuja mwingine analeta taarifa mbaya. Mwishowe yule wa mwisho alipokuja, mstari ule wa Yake. Kwa hiyo moja ya sababu, moja ya kusudi la Mungu ni kutaka kuona vitu halisi, watu halisi wa Mungu. Ndilo kusudi la majaribu, kwa sababu tunaweza tukaonekana, kwa sababu hatuna shida, hatuna tabu zozote, tukaonekana tuko kwenye maombi sana, tukaonekana tuko kwenye huduma sana, tukaonekana tunatoa sana. Lakini je, ukifika wakati hali yako ya kiuchumi haiko vizuri, bado utamtolea Mungu? Bado utaendelea kuifanya kazi ya Mungu? Bado utasimama madhabahuni na ukaanza kuimba kwa furaha, kwa moyo wa shangwe, unaongoza sifa, unarukaruka, au utaongoza kwa majonzi na masikitiko na kuanza kuimba nyimbo ambazo za kukusaidia wewe, usinipite? Yaani unaongoza sifa kwa sababu huo wimbo unauimba kwa sababu ya shida zako. Unapozuru wengine tusimame.
Hapa niseme nanyi kidogo.